Mimi najua.
Pole sana.
Haya.
Wewe mzaliwa wapi Msumbiji?
Mimi nzaliwa Msumbiji, lakini maisha yangu mimi kule nimetoka muda mrefu, nipo huku.
Na huko huku muda mrefu.
Nimeoa huko huko na nakaa huko huko. Kule tulienda kutafuta tu maisha.
Maisha. Wewe kabila gani la Msumbiji sasa?
Mimi Makonde.
Wewe ni Makonde. Ah bro, nini kimetokea bana?
Kule sababu wampita siku la kwanza, sisi raia tukawafuatilia wale jamaa wale. Baada ya kuwafuatilia, tunafika pale bandarini na wale wenzetu wanavuka. Sisi kufanya nini? Tukapiga simu, tukawapigia askari wa Tanzania, au watu wanaokuja wamevuka tayari. Kule wenzetu kukubana mipaka, wale wakageuza tena wakarudi nyuma, sababu kule kukuta ulinzi umekamilika. Wale wakarudi tena, ukakaa tena, wanasema hao wanayekuja au sisi tukawafuatilia. Baada ya kuwafuatilia kufika kule, tukamkamata huyu mmoja anaoongoza wale pale, akatutonyoka akajitosa baharini. Sisi nawafuatilia yeye, wakapiga risasi, sisi pale tukakimbia, tukarudi nyumbani. Tukakaa, watu wakatupigia simu, nyinyi huku msilale majumbani, laleni polini. Sisi haya, siku hiyo sisi tumelala ndani. Siku la pili lake wale jamaa wale saa moja moja wanaingia pale.
Wakiwa wangapi?
Walikuwa saba, kila mtu na bunduki ya kwake na walivaa mavazi ya kijeshi. Kila mtu na bunduki na mabegi yake mgongoni. Fika pale anapita na wakamata watu, haya twendeni huku, twendeni huku. Wakatuchukua pale, tukaenda pale tukakaa, wakatuambia sisi hapa ndio wageni wenu leo, tumekuja hapa, tumepita mapolini mule, tulikuwa tunafanya patrol. Tumekuta sehemu nyingi sana mikanyaga kanyaga mikanyago wale watu wabaya. Sasa sisi tumekuja hapa tujilinde pamoja na nyinyi, tuwaziwe wale watu wabaya wasiweze kuvuka kwenda kokote. Sisi kukaa pale, tukasema basi kaeni hapo, kamanda huyo anataka ongee na nyinyi. Sisi tukakaa chini. Baada ya kumaliza kukaa chini, mmoja huyu alisema alikuwa huko tulio kwa sisi huko. Kamanda wao akasema rudi kidogo, akarudi nyuma. Wanajidai kukaa tu, wakaanza kupiga masasi.
Baada ya kutoka kule sasa kurudi.
Ehe, wakaanza kupiga masasi. Ndio kupiga risasi, mimi moja ikaniwahi hapa, mawili ikaniwahi hapa. Mimi pale nikawahi kukimbia pale. Na watu wengine pale, wengine mjomba wangu, watu wengine pale wakauawa pale.
Walipokuja kule nyumbani kule, wakamuulizia mwenyekiti wa pale kijiji husika pale, anamtaka waongea nao, akasema sawa, akapeleka mpaka mwenyekiti. Alipofika pale akasema, mwenyekiti huyu tunataka tuongee na nyinyi, lakini badala ya hapo nyinyi wananchi itabidi tuongee pia na nyinyi, sisi katika jamii pale kukaa. Mara akasimama mmoja, mwananchi mmoja, akasema tumruhusu kamanda au hawezi kuongea.
Tutakuwa naongea Kiswahili.
Ehe.
Wanaongea Kiswahili au Kireno?
Ah, yaani Kiswahili sio sana. Yaani Kiswahili kile haongei sana yani. Alikuwa anapapasa papasia tu. Basi yule kamanda aliposimama, kile cha kwanza akaruhusu tupige bunduki. Yaani tushambuliwe sisi. Basi bunduki ya kwanza iliporushwa, akasema kwenye mguu hapa. Akaona hata ya pili mimi nikaanza kukimbia nikashambulia hapo. Basi nika nimekimbia nimeenda kujificha huko. Mara nasikia zile bunduki sasa zinapigwa kwa mfululizo. Ilipokaa kazi inatoka tena mpaka asubuhi na kuna watu ambao wamefariki watu 10 na watu wanane ambao wamepata majeruhi na nyumba zimetiwa moto. Basi pale jana pale kupata msaada jeshi la Tanzania kuja kutoa na kuleta hapa.
Walisema mmekosa nini sasa? Ismail, walisema kosa lenu ni nini?
Hamna.
Hawakuambia kosa.
Walisema kosa.
Kupiga risasi tu.
Ila wao wanasema kwa vile ni wavukaji. Wao ni wavukaji ambao wanatoka Msumbiji wanakuja Tanzania huko kwa ambayo waraia. Sasa ikawa sisi hapa napenda sana kusema tumepita hapa, tumepita hapa, ndio ile ikawa kosa letu.
Kwamba kwa nini mnatoa taarifa kwamba wamepita hapa, au sio?
Ehe.
Kwa hiyo kwa nini mnatoa taarifa zao, ndio maana yake, sio?
Ndio maana yake.
Hapana, pole sana.
Kilichotokea muda kama saa 1:30 jioni, wakatukuta watu ambao wamevaa gwanda za jeshi wakidai kwamba sisi ndo tumekuja hapa tunataka kuongea na nyinyi wananchi.
Jioni.
Kuhusiana na kuna watu nasikia kwamba wanatia uhalifu kwa kujeruhi watu wenzao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumekuja ili kuandamana sisi na nyinyi muweze kutuonyesha hiyo sehemu, sisi twende tukalinde.
Mm. Mm.
Baada ya hivyo akasema tukusanyike vijana wote twende kwa mwenyekiti.
Mm.
Kweli tukaenda kwa mwenyekiti, vijana wengi
Wanaongea Kiswahili vizuri.
au wengine kwa muda wa kwanza ilikuwa wanaongea Kireno.
Mm. Mm.
Kwa muda wa kwanza ilikuwa wanaongea Kireno.
Mm. Muda wa pili.
Basi walipofika ikaonekana kuna mmoja ambaye anaweza Kiswahili.
Mm.
Ikawa tumekaa kwa mwenyekiti,
Mhm.
wakatukalisha chini, wao ikawa wamesimama, akaanza mmoja kuongea kwamba sisi hatuna tatizo na nyinyi, ila isipokuwa kwamba inatakiwa mwende mkatuonyeshe ile sehemu ambayo wanaishi wale jamaa, sisi twende tukalinde.
Mhm. Mhm.
Kwa tunahitaji sana ushirikiano wenu.
Mm. Mm. Mm.
Alipoongea yule akasema tunampisha shefu, ina maana ni mkuu msafara.
Mm.
Basi wengine wale ikawa wamekaa chini,
Wao walikuwa kama wangapi?
walikuwa saba.
Walikuwa saba. Mhm.
Wanne wakakaa chini, watatu ikawa wamesimama.
Mm.
Huyu mkubwa huyu ambaye ni shefu wale wenyewe ikawa anaanza kuongea.
Mm.
Akasema sio vizuri kwa sababu na nyinyi mmekaa, ngoja na sisi tukae ili tuongee vizuri.
Mm.
Walipokaa yule shefi na watu wanne, wale watatu ikawa wamesimama nyuma foleni.
Mm.
Nyuma ya wale wakubwa ikawa wamesimama pale, hakuna kilichoongeleka tena. Kwa vile sisi tulikaa pale na tulipokaa tayari tulishajizuka kwa kujua kwamba ni askari wa Kisunguru, kwa sababu walikuja kwa kupiga gwanda zao za jeshi kama kawaida, wote walikuwa na bunduki, silaha.
Wale? Mm.
Basi walikuwa nani pale, anakaa chini ndo akaamrisha piga.
Mm. Akasema piga. Kwa Kiswahili au kwa Kireno?
Mwingine aliongea Kiswahili, mwingine aliongea Kireno.
Mm. Mhm.
Piga. Kwa kweli pale kilichofanyika ndo amepiga. Sababu tulipokaa ikawa amepiga kwanza ndo mtuvunja vunja miguu
Mm.
pale, kulingana wengine waliokuwa tafahamu na Mwenyezi Mungu kwamba hakutaka kwamba wengine waendelee kuumia, ikawa amekimbia kimbia na wengine ikawa tumejivutavuta ambao tunawakimbia.
Mm.
Basi wale waliokabaki wale 10 ambao walibakia pale ndio wakawapiga risasi wote wakafa.
Mm.
Walipoondoka pale wakaenda sehemu moja kule Mkongoni kwa kule kule, wakaenda kumpiga mmoja, kwa hiyo ikawa idadi ya watu 11 ambao wakaenda, majeruhi ikawa tuko 8.
Mm.
Baada ya hapo pale wamwagikana, ndo wakaanza sasa kupiga piga mabanda yale moto na kuchinja chinja mbuzi pale, mabata, kuku. Kwa hiyo ikawa watu wametetea fujo, wakapita tu ndani mwa watu, masimu ya watu.
Mm. Kwa hiyo yule alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri.
Baadhi ya watu wengine vikosi kingi wameongea sana Kiswahili baada ya wale kuwaua.
Nimekuja kwanza kuwasalimia wengine hatujaonana muda mrefu. Lakini la pili nimekuja baada ya kusikia ile tukio la Watanzania waliouawa huko Msumbiji. Watanzania wapatao 9 na inasemekana watu wa Msumbiji wawili, lakini inasemekana Watanzania pia 6 wamejeruhiwa vibaya na wa Msumbiji wawili wamejeruhiwa vibaya. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa jeshi niliposikia kuwa Watanzania wetu wamekufa, nikawa nije nijue kuna tatizo gani. Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji na wananchi wetu walikwenda kujitafutia riziki, walikwenda kulima mpunga kwenye hayo makambi ambayo nafikiri wamezoea kila wakati wanakwenda kufanya kilimo chao. Kwa hiyo tarehe 26 ndio walivamiwa na wakapigwa risasi na hao wahalifu ambao wanasemekana walikuwa na silaha. Kwa hiyo kimsingi baada ya kupata hiyo taarifa nikaona nije nione, niwasalimie, nisalimie familia ambao wamepoteza wapendwa wetu, lakini pia nione hao majeruhi, lakini ikiwezekana niende kuona eneo ambalo tukio hili limetokea, ambalo pamoja na kwamba ni Msumbiji, lakini mawasiliano na IGP wa kule, tukutane kesho tuweze kuona maeneo yale ambayo tukio limetokea. Na siku zote wanasema ukiona jirani yako ana matatizo, hujua matatizo usipokuwa makini atakuja kwako pia.
Kwa hiyo kimsingi nimekuja kwa ajili ya hilo na kuona timu zetu zinazofanya operation kwenye mkoa huu wa Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara, kiutendaji wana mapungufu gani, wanahitaji msaada gani, ili kuhakikisha kwamba Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara inakuwa shwari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hawa ambao ndugu zetu wapendwa wetu wametangulia mbele ya haki, taarifa niliyopata walishakatazwa kwenda kufanya shughuli ya kilimo kule, lakini inaonekana kwa sababu yamezoea hawakuweza kukubaliana na lile. Sasa hili tukio lilotokea nafikiri linaonyesha hali halisi ya kule Mozambiki, ya kule Msumbiji. Kwa hiyo hii itafanya Watanzania wetu waelewe kwa muda huu hawana sababu ya kwenda kufanya shughuli zozote kule Msumbiji kwa sababu ni eneo hatari. Lakini la pili niwahakikishie kwamba wale waliofanya haya matukio tutashirikiana wenzetu wa Msumbiji kuhakikisha tunawatafuta na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Niseme sisi tuko vizuri na vizuri sana, na mnaona zote timu zetu za operation zinapita maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo yetu, mkoa wetu unakuwa shwari. Na ya kijiji ambacho matukio haya ambayo yanaonekana wametoka wameletwa kule ambako wamezikwa, nimetoa maelekezo tutakuwa na doria ya kutosha, askari wa kutosha maeneo yale mpaka hali itakapokuwa imetulia. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kwa ajili ya hilo kuhakikishia wanamtwara kwamba Mtwara iko shwari na itaendelea kuwa shwari, lakini kuwasihi wanamtwara na Watanzania wengine kwamba kwa sasa hata kama ulikuwa una ziara ya kwenda Msumbiji, punguza kidogo. Unaweza kwenda Msumbiji, lakini unapokwenda Msumbiji uwe makini zaidi, kwa sababu kule sio salama sana kwa sasa. Na bahati mbaya, taarifa tunazopata, wanaofanya haya mambo, haya mauaji, wanazungumza Kiswahili kizuri sana. Na taarifa tulizonazo, wengi ni wale waliokimbia huku kwetu baada ya kupata moto mkali. Lakini mimi lugha ambayo wanaisema moja, ukimuua Mtanzania, narudia, ukimuua Mtanzania ujue hauko salama popote ulipo, na wengine watanisikia, ukimuua Mtanzania popote ulipo hauko salama. Aidha utafia huko huko uliko au utarudishwa Tanzania na wewe utajua dunia ilivyo. Narudia, ukiua Mtanzania kokote ulipo usifikiri utakuwa salama. Unaweza na wewe ukafa huko huko uliko au ukaletwa Tanzania kutimiza na wewe sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nasikitika sana kwa kifo cha hawa Watanzania, walikuwa wanakwenda kujitafutia riziki, hao watu wa hovyo hovyo, na bahati mbaya wanauliza, wewe Mtanzania? Ndio. Mtanzania? Ndio. Mtanzania? Ndio. Wanawapiga risasi. Kwa hiyo kwa hilo niwaambie, hatutakuwa na muhali na jambo hilo. Na yeye akipatikana, huwa anasema akitangulia mbele ya haki, kwangu ni sawa tu, kwa sababu na mimi nitajibu nitakapokuwa nimetangulia mbele ya haki. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu, na uwezo mkubwa tunao. Tutatumia Interpol, tutatumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba waliofanya mauaji kwa Watanzania wetu wanapatikana wakiwa salama au wakiwa wametangulia mbele ya haki.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.